MCL Digital.
Ila tutakwenda mbele kwa sababu chama hiki ni sauti ya Mungu, ni kauli ya wengi, na kauli ya wengi ni sauti ya Mungu. Asanteni kwa kura zenu. Asanteni sana kwa imani mlionyesha kwa viongozi wengine walioomba nafasi za uongozi. Asanteni kwa kura za Mheshimiwa Tundu Lissu. Asanteni kwa kura za makamu mwenyekiti Zanzibar ndugu yangu Issa. Mmetupa timu nzuri. Niwahakikishie jambo moja. Tukimaliza uchaguzi hizi tuna wajibu wa kufanya. Kura mlizonipa na mlizowapa wenzangu hazina maana kama baada ya kura hizo tutarudi nyumbani tukalale, tukapumzike, tukasahau wajibu wetu. Kura mlizonipa zikawe chachu ya kwenda kutengeneza malengo ya chama chetu. Yako makosa tunayafanya katika utumishi na matendo yetu. Makosa hayo yasiende kuwa hukumu kwetu, ila makosa hayo yaende kuwa marekebisho katika mienendo yetu. Viongozi wenzangu wote, asanteni. Timu mbalimbali za wataalamu ambao mmeshughulika kuwekeza mkutano huu, asanteni. Poleni sana kwa kukesha. Tunaheshimu sana wajibu mliochukua. Makamanda wenzetu, vyombo vya habari, asanteni kwa namna ambavyo mmeendelea kuhabarisha umma usiku na mchana kuhusu ndoto ya Chadema, ndoto ya taifa letu. Kwa sababu ndio mara yangu ya mwisho kuzungumza katika usiku wa leo, na malengo yetu yatapimwa 2020. Kuanzia sasa tunapotoka katika ukumbi huu, mashinari za chama zikafanye kazi. Asanteni wajumbe, mmetupa mabaraza ya chama. Mabaraza ya chama yakafanye kazi. Vijana mkafanye kazi, wamama mkafanye kazi, wazee mkafanye kazi, na chama chenu kwa pamoja tukafanye kazi. Tutasukumana sana kuliko ilivyokuwa kawaida. Tutajenga nidhamu kwa kasi kali. Tutasukumana kwa maudhi, lakini tutafanya hayo yote kwa nia njema. Kila mmoja mwenye dhamana akaitambue dhamana yake, ili malengo yetu ya pamoja yakawezeshe kesho yetu kuwa bora kuliko jana. Asanteni sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mungu awabariki. Ndugu yetu Sisti, asante kwa kukesha na sisi. Tuna imani umeiona demokrasia ikifanya kazi ndani ya chama, na hakika wale waliotukimbia kwa sababu ya hofu ya demokrasia utakuwa shuhuda dhidi yao. Tukiendelea kupata barua zako, tutakuheshimu kwa nafasi yako, tukijua yote ambayo mnayapitia katika wajibu wenu. Toa salamu zetu kwa Jaji Mutungi, mwambie tuko salama, Chadema tuko imara. Na wakati mwingine mkiona mna jambo na chama hiki, msisababishe hofu kwa jamii. Tuiteni mtueleze. Hakuna sababu ya kuitikia ofisi ya msajili. Sisi ni chama makini, tunajali sheria, tunajali taratibu, lakini hatutaheshimu sheria kandamizi. Wajibu wetu kama wanachadema ni kukipenda chama chetu kwa wivu uliokithiri, na yeyote ambaye malengo yake yatakuwa yanaonekana kunia kuibomoa Chadema yetu, hatuna namna zaidi ya kuona usaliti wao. Kwa hiyo njia pekee salama ya kutokuisaliti Chadema yetu, wala sio kutofautiana na Mbowe, Ni kuendelea kuikiri imani yetu, madhumuni yetu ya kisiasa, ya kijamii na hata ya kiuchumi, kuishi falsafa na itikadi ya Chadema, kisha tutakuwa wote salama ndani ya chama chetu. Lakini pale yeyote atakapojaribu kwa njia yoyote, kwa malengo binafsi ama malengo ya kadamnasi, akaona nia yake binafsi inazidi nafasi na uhalisia wa uwepo wa chama chetu, hakika tutampinga. Hakika tuta nini? Tutampinga. Kama mwenyekiti ni mtu mwepesi wa kukubali ushauri, na kwa vijana wenzangu ama wadogo wangu, wadogo zangu, wanangu ambao mnakuwa kwenye siasa, siri yangu moja katika uongozi wa kisiasa, mimi ni mwepesi sana wa kusikiliza. Hakuna yeyote anayekuja kwangu kisiasa nikaacha kumsikiliza, lakini ni mzito sana wa kujibu. Nashambuliwa sana, natukanwa sana, sio kwamba sijui vyombo vya habari, lakini mara nyingi nakaa kimya nikijua ukimya nao ni silaha. Nimekilinda chama hiki kwa jasho langu, kwa damu yangu, kwa fikra zangu, kwa mali zangu, kama ambavyo ninyi wenzangu mmekijenga chama hiki kwa jasho lenu, kwa fikra zenu, kwa mali zenu, kwa hisia zenu. Tuendelee kufanya wajibu huo kwa sababu wajibu huo ni wajibu mtakatifu. Nawaomba radhi sana kwa namna ambavyo nilizungumza kwa hisia wakati nawaomba kura. Pengine nikazungumza kwa hisia kuliko ilivyostahili, ikaonekana kwamba sina unyenyekevu mbele yenu. Washauri wangu wameniambia kwamba mwenyekiti, sio tabia yako, na nikiri sio tabia yangu. Nawaomba radhi wote niliowakwaza kwa sababu nilihemka na hisia kutokana na hali halisi ya mazingira ya kisiasa ambayo naishi. Kwa hiyo nawaomba radhi sana wote ambao pengine sikuwafurahisha, nisameheni sana. Haiondoi ukweli na unyenyekevu wangu kwenu kwamba tumekijenga chama hiki kwa mapenzi makubwa, kwa kuheshimiana na kushirikiana bila kujali mkubwa na bila kujali mdogo. Kwa hiyo nawaomba radhi. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ndugu viongozi, sina hakika ni wangapi miongoni mwetu katika ukumbi huu ambao tulikuwa pamoja mwaka 1992 wakati chama hiki kinapata usajili wa kudumu na kisha mkutano mkuu wa kwanza wa chama chetu mwaka 1993. Yawezekana vile vile baadhi yetu tulikuwa hatujazaliwa, lakini safari ya Chadema kufika ilikofika, kama ambavyo nimezungumza mara nyingi, ni safari ndefu ya kuvumiliana, ya kupendana, ya kuheshimiana. Na kipindi chote hiki cha safari hii ya kuijenga Chadema, chama chenu, chama chetu, Zimekuwepo changamoto nyingi.
Subscribe MCL Digital.